Nawe sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Yesu wetu. Baba, naomba
Tumekuja ili kusikia neno la Mungu
We have come for the purpose of listening to His word,
ambalo tayari limewekwa ndani ya mtumishi wake.
which has already been put ready in the servant of God.
Yeye yuko tayari kuongea na sisi.
And the servant of God is ready to minister to us.
Ni sisi tumpe masikio yetu,
It is just us to lend him our ears,
tumpe na akili zetu, mawazo yetu, tumwachie yeye anene na sisi, maana amepewa maneno ya kutuokoa na kutuponya.
to give him our minds and our thinking, and leave everything to him, that he may minister unto us, because he has been given the word, the word that will benefit us, and the word that will heal us.
Bwana Yesu asifiwe sana, na kutupa amani
Amen. A word that will give us peace, which God lost in our lives.
iliyopotea maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ukija hapa, tulia, tuliza akili zako, tuliza mawazo yako,
That's why whenever you come here, be calm. Be calm. Calm your thinking,
maana kuna neno Mungu anataka liingie moyoni mwako.
because there is a word that God wants to enter into your mind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.